Hi, my fans. I'm at Aga Khan Hospital. Please help me raise funds so that I can get medical attention because I'm so sick, guys. I don't know what's happening in my body, but I'm in so much pain. I'm in so much pain. I will put my number there and the till. Please come through for me. Okay.
Hello good people, karibuni sana. Hey guys, nimekuja hapa juu ya Nyako to Koinkore. Guys, let me tell you, watu wengi, wengi sana huwa like wanapiga Nyako, but let me tell you, yani Nyako ako na huruma. Nyako, guys, I don't know why people hate Nyako for sure. Because I think TikTok mzima Nyako ndio mtu mwenye ako na very very big heart. Na pia watu wengine wanaonanga Nyako akifanya kitu pia wanakimbilia kufanya. So there is this guy, I hope mmemsikia hapo kwanza, anaitwa Koinkore. Koinkore, story yake nimekuwa nimeiongelelea hapa na maybe achani niongelee tu kidogo maybe kwa mtu mwenye hajaisikia.
Hi, my beautiful people. Hope all you're doing good. I'm going through so much pain in my body, like nateseka, nateseka. I've gone to several hospitals and they can't see the illness. They've been giving me antibiotics and painkillers, but none is working. Since that lady picked something in my drink, I don't know which chemical she used, but it's eating my body slowly by slowly. I don't have peace. I'm feeling so much pain. If anyone can help me to know how am I going to handle this thing, or how am I going to get an antidote, please do, please do help me, my fans.
This guy anakuanga, he's a TikToker, he's a celebrity, ni mtu mwenye ako na followers wengi, I think almost 400K followers pale TikTok, na ni mtu mwenye yani amekuwa akipost video mingi sana zake kama model and a makeup artist. So ni mwanaume, watu wengi sana huwa like okay, wanasema he's a gay cause huwa anavaa kama ni mwanaume anavaa kama mwanamke. And for me I think he's just or he have been creating content. Siku hizi guys nawaambia kutafuta ni kila kona, cause kuweka chakula kwa meza nowadays it's not easy if you are not hardworking, kama ujitumi, kama ufikirii vyenye utang'ang'ana na hii maisha, it can't be easy for you. Na ndio unaona watu wengi sana saizi wezi ni wengi, and scammers ni wengi cause watu wengi saizi like wanashindwa watafanya nini ndio wakule. So Koinkore for me, being TNC, kitu yenye nafikiria that it's that Koinkore yeye amekuwa just a content creator, but watu wengi wanamchukulia kama ni gay. So Koinkore alipatana na huu mzungu mama mzee sana, mzee mzee ya na huu mama anaitwa Robin, ya anaitwa Robin, Felix Robin. Venye walipatana na yeye tuliona akipost video hapa na pale, like mi nilikuwa nafikiria it was just a content, but jana Koinkore alikuja na akasema ukweli that walikuwa na yeye, ye mwenyewe hata ajui ni nini ilikuwa imemshika kwa huo mama. Watu wakamuuliza kama walinyaduana, but of course haezi jibu hiyo, but wewe ukiona venye anaongea wewe unapata answer kunyaduana, walinyaduana, walikulana vizuri tena sana. And getting that Koinkore aligojeka. Ye mwenyewe akisema, anasema huo mama alimwekea drugs kwa drink. So sisi kama Wakenya, si unajua Wakenya lazima wanajudge mtu. Kitu ya kwanza Wakenya wanasema kuwa ni thedekia, that means he's a gay, na like okay, being a gay lazima akuwe like alipeana sim tu And that means saizi mpaka choo haezi enda, na ndio maana ako hospitalized. Amekuwa kwa mtandao akiomba usaidizi, Wakenya naomba mnisaidie. Ye mwenyewe amesema ameenda hosi tofauti tofauti. Saizi watu wanamuuliza why only Aga Khan, na ye mwenyewe amesema nimejaribu hospitali mingi sana, nasikia uchungu hata siwezi elezea ni uchungu ya aina gani. Anasema anasikia uchungu kwa mwili yote. And huyo mzungu waliachana na yeye na saizi yani amekuwa akimuexpose, I think for more than 2 months amekuwa pale ana expose huyu mzungu, akisema kuwa huyu mzungu alimwekea madawa, of which maybe hata si madawa, huwezi jua, but yeah, guys, watu wenye wanasema ni ukimwi, hey, watu jamani, hey, watu wanajua kujudge, watu wanasema ulipewa ukimwi wewe, acha kutuambia. Hata kama ni ukimwi, I don't think inge react that fast. And this guy, he's very young, he's just 24 years. Imagine, juzi tu ndio ameturn 24. He's very, very young. And for me, I can say he's talented because to gather all those followers, it's not a joke. Lazima ukuwe na kitu creative unafanya. Na having all those followers, si kusema watu wenye wamemfollow ni watu wenye if you hate someone, why for him? Na wale watu wenye wako pale followers wake ndio wanamwambia oh, we ni thedekia saizi, kula ujeuri wako. But let me tell you guys, for me I think he was just a content creator, na kama angekuwa thedekia angekuwa amechukua huyu mzungu, kwa huyo mzungu si ni mwanamke, huyo mzungu ni mwanamke, so angekuwa amemchukua. And nimekuja hapa juu ya Nyako because I know a lot of people really really judge Nyako, but on the other side, hata kama Nyako ni mbaya, Nyako she is the best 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 of all TikTokers, na Nyako ako na roho kubwa, acheni niwaambie. Koinkore, it's 2 months akililia Wakenya wamsaidie. Sijawahi ona mtu mmoja ameshikiliana na Koinkore kwa life hata isipokuwa Nyako. For the first time jana alienda live na yeye na akaambia watu naomba msaidie Koinkore, na yeye mwenyewe akamtumia 10K. Na watu wenye mnachamba Nyako, 'cause nilienda kwa live ingine nikaona watu wanamchamba wanasema ati wamecommunicate pamoja waibie watu wa, Nyako na Koinkore wamecommunicate. Guys, it don't work like that. Mliongelelea Nyako wakati wa Chira? And Nyako alisaidia mahali aliweza, alisaidia Chira kama watu wengine wote wamekataa kumsaidia. Saizi amesaidia Koinkore. God forbid saizi Koinkore akufe, Wakenya bado mtachanga Koinkore apelekwe nyumbani, eh? Mtakuja hapa kwa TikTok mkilia, mkimpost? But ile time anaomba usaidizi, no one can help. Ye mwenyewe anakuja mwanaume, ukiona mwanaume analia, guys, it's not easy. Ati unaona mwanaume analia kabisa, anamwaga machozi. Ye mwenyewe anasema nakufa, nasikia tu nakufa pole pole. That's what he have kept on saying. But for the first time Nyako akaguzwa Na akasema I will help you mahali nitaweza. Guys, jana Nyako alichangishia Koinkore na akamwambia, enda kwa life zingine uone kama watu watakusaidia, of which 2 months hakuna mtu mwingine amesikia kilio ya huyo jamaa, hakuna. Guys, let's help this man. Mtu kitu yenye ataweza kumsaidia nayo, hata kama ni 100, 200, msaidieni. Kama anadanganya ama kama alifanya hayo yote, acheni Mungu amjudge. Akuwe ni yeye na Mungu wake. Mungu atamjudge kama okay, yeye ni thedekia or kama yeye ni gay, acheni Mungu atamjudge hapo. Lakini hata kama ni gay, he is a human. He is a human being. Kama ako na shida, it's good to help. Tunasemanga tenda wema nenda zako. And guys, acheni tuseme it's a lesson. Saizi kama alikuwa gay amesoma. Amesoma cause watu wamemwambia this is your time to learn. So lazima amesoma. So it's the high time tushikane tumsaidie huyu kijana cause anaonekana anapitia. He's going through a lot and now he's admitted ako Aga Khan Hospital, and for me I'm wishing him Quick recovery, Mungu amsaidie cause hakuna mtu mwenye anaweza taka kukaa na uchungu. Guys, kama hujawahi gojeka, it's sad. It's sad. So guys, maybe by the way, I have been thinking maybe aliekewa madawa ama cocaine, heroin, vitu kama hizo, na venye aliekewa maybe vitu kama hizo zikakosa kureact na mwili yake, so maybe that's why saizi uko maybe ako na ile uchungu kwa mwili, hajielewi, ako depressed. Hizi madawa huwa zina react different. Angalieni mtu kama Kimani Mbugua. Ilisemekana kuwa Kimani aliekewa hizo madawa. Just see, his life have never been the same again. Saizi uko Mombasa. Rehabilitation juu ya nini? Ya drugs. So maybe aliekewa hizo drugs na zikakatana na mwili yake, that's maybe why anafeel hivyo. So guys, acheni niwaachie hapo. Mi nawapenda sana. Share my life, comment, share my video, comment na msubscribe. Nawapenda sana and Nyako, may God bless you for having that heart. Bye bye.